Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis ametoa wito huo alipotembelea machinjio hayo yaliyojengwa na Halmashauri ya Wilaya Kaskazini B. Amesema uchinjaji holela wa wanyama unaweza kuleta madhara kwa wachinjaji, hivyo ameuagiza uongozi wa Wilaya Kaskazini B kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mtu yoyote atakayebainika kukaidi agizo hilo.
Ya kuwacha wafanyabiashara hawa wakaweza kuchinja ng'ombe au kuchinja mifugo katika maeneo kila mtu anayotaka mwenyewe. Serikali imetumia fedha nyingi, lengo na mazumuni ni kama vile kwamba kuona kwamba afya za wananchi wetu zinalindwa kwa kutumia matumizi ya mifugo au nyama zinazotokana na mifugo. Lakini vile vile ni kwamba ni kuhakikisha kwamba majengo haya yanachonifurahisha, yapo maji, ziko huduma za vyoo, yani kwa kila hali ni kwamba tumezingatia.
Naye mkuu wa Wilaya Kaskazini B, Rajabu Ali Rajabu, amesifu juhudi za halmashauri ya Wilaya Kaskazini B kwa kubuni na kuendeleza miradi ya maendeleo na ameahidi kuendeleza ushirikiano na halmashauri hiyo ili kufikia malengo ya serikali ya kuharakisha maendeleo kwa wananchi.
Mimi naamini kwenye mwaka mmoja miwili mbele, basi hicho ambacho unakizungumza Mheshimiwa Naibu Waziri, watu kuja kujifunza kwenye wilaya hii, naamini watu watakuja kujifunza kwenye hii wilaya, kwa sababu hata hiyo bajeti ambayo ya mwaka huu imepitishwa ni bajeti ambayo inakwenda kugusa shida za watu, na tumeelekezana huko, na nashukuru imefanywa kazi, kwa sababu hata ukiangalia kiwango cha madiwani hawa ambacho watachokwenda kulipa kwa ajili ya fedha za maendeleo ni kikubwa kuliko cha kwenu wenyewe wawakilishi ambao mnalipana pale baraza la wawakilishi. Kwa sisi tunachoamini mnalipana milioni 20, lakini madiwani wetu wako zaidi ya 30 kila mmoja, 35. Kwa hiyo tumewazidi. Kwa hiyo kujifunza sio madiwani wengine, hata baraza la wawakilishi itabidi jifunze kwenye wilaya ya Kaskazini B ili iweze kuona yani imekuwaje kutoka milioni 4,500,000 mpaka milioni 35, maana yake ni zaidi ya milioni 30 kila diwani atapata ya maendeleo kwenye wilaya zetu.
Mimi ni Haji Mtumwa.